Umri wa miaka 36, Nancy Asiya, mama wa watoto sita, ameamua kurejea shuleni na kuendeleza masomo yake ya kidato cha kwanza baada ya kufanya mtihani wake wa darasa la 8 KCPE mwaka wa 2006. Quinto Wafula anatusimulia zaidi.
Ni katika safari ya kuelekea katika shule ya upili ya wasichana ya Akoret, eneo bunge la Tiaty Magharibi, kaunti ya Baringo. Hapa tunakutana naye Nancy Asiya, mwanafunzi katika shule hii. Licha ya kuwa na umri wa miaka 36 na kuwa mama wa watoto sita, amejumuika na wenzake ili kukata kiu cha elimu. Nancy alikabiliwa na changamoto sufufu wakati ambapo angestahili kuwa shuleni. Ujana na kubalehe vikamnyima fursa ya kusoma. Hii ni baada yake kwenda shule ya msingi bila baba yake kuridhia. Safari ya masomo ikapigwa breki na mimba ya utotoni iliyomlazimisha kuwa mke na mama kwa wakati huo.
Babangu alikuwa ananipenda sana, na kwa kimila ya Pokot kama unapendwa uwekwi shule. Sasa babangu alikuwa ananipenda sana akanikataza shule. Nilienda kwa force kuingia primary hapo awali. Nilienda na 12 years. Ndio nika skip skip hivyo ikanipeleka haraka hadi nikafika hiyo form 1 sasa.
Baada ya shirika la World Vision kuona changamoto ambazo wasichana wa eneo hili wanapitia, liliasisi mradi wa kujenga shule hii ambayo ni nyumbani kwa wasichana ambao wametoroka kwao kutokana na hofu ya tamaduni za kale zisizo na maana.
Yaani kutoelewa sana maana ya masomo ndio inakuwa ngumu. Ukipata wazazi, ile wazazi wawili, mmoja anaweza kuwa anakubali msichana aende shule, useme mama anakubali mtoto yake. Ile shida tunapitia, msichana anakataa.
Some of those girls who've been rescued, they are also kept in this facility, and they've been able to be empowered and be able to take up with to pursue their education as the girls.
Umri mkubwa wa Nancy umempa fursa ya kuhudumu kama kiranja shuleni humu, huku wanafunzi wenzake wakimsifia na kumtaja kama kielelezo kwao.
Tuko naye tupo naendelea vizuri, hata yeye anatutaka tukae shule, tusichezecheze kwa shule.
Ama kweli palipo na nia pana njia. Quinto Wafula, TV47.
Ama kweli palipo na nia pana njia. Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo.